Mheshimiwa Hadija Nasri atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Mahawe. Mheshimiwa Oscar Mkasa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Kwanza kabisa nipende kutumia fursa hii kuwatakia Waislamu wote nchini heri ya
Samahani Mheshimiwa Hadija Nasri. Waheshimiwa wabunge wa CCM wanaochangia kuanzia sasa wanachangia kwa dakika 7. Mheshimiwa Hadija Nasri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwanza kabisa nipende kutumia fursa hii kuwatakia Waislamu wote nchini heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nipende kuwaomba tutumie muda huu wa mwezi mtukufu kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na majanga ambayo yanatukabili. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kutoa pongezi kwa serikali. Kupitia wizara hii ya elimu imekuwa ikifanya mambo makubwa sana. Nipende kuipongeza kwa usimamizi wa sera ya elimu bure nchini, lakini pia nipende kuipongeza kwa uboreshaji wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, lakini pia nipende kuipongeza kwa maboresho ya miundombinu mbalimbali katika sekta hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kuambia serikali bado tunahitaji mfumo wa elimu mbadala. Umekuwa ni suluhisho kwetu, lakini pia kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wamekosa fursa ya kuendelea na mafunzo kuendelea na elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu mbadala imetuwezesha hata humu ndani kuweza kunufaika. Tukianza kuulizana humu nani na nani ambaye ameweza kufaidika, tutajikuta ni wengi sana. Kwa hiyo tufanye maboresho katika mfumo huo, lakini uendelee kwa sababu umekuwa na tija. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuanza kuchangia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maendeleo ya nchi hii hayawezi tu kutegemea Watanzania wachache ambao wameweza kupata fursa ya kuendelea ambao wameweza kupata fursa ya kusoma vizuri na kuweza kufaulu kwenye masomo yao. Maendeleo ya nchi hii ili yaweze kupiga kasi, lazima tuweze kuwatumia Watanzania ambao waliweza kufaulu vizuri, lakini wale ambao waliweza kukatisha elimu yao kutokana na sababu mbalimbali kwa hatua ya kati, na wale ambao waliweza kupata elimu tu ile ya awali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuchanganya nguvu, mawazo, fikra ya makundi yote haya matatu, ndio sasa tunaweza kwenda kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, uzuri ni kwamba makundi yote haya matatu yako chini ya Wizara ya Elimu kwa jukumu la kuwalea na kuwaandaa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nini kifanyike? Na ushauri ufuatao. Swala la kwanza, wizara iweze kudesign mfumo utakaowezesha wanafunzi kujitegemea na kukabiliana na changamoto za kimaisha. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wetu umekuwa ukileta confusion kubwa sana ndani ya jamii. Hatuna uwezo wa kuchanganua mwanafunzi au Mtanzania ambaye ameweza kufaulu kumaliza elimu yake vizuri na yule ambaye hakuweza kupata fursa. Na hili Mheshimiwa Naibu Spika limepelekea mpaka kushusha morali ya vijana wetu kuweza kufanya vizuri kwenye masomo. Lakini ushauri wa pili, wizara iweze kufanya maboresho ya mitaala kwa kuanzisha masomo ya stadi za kazi na ujasiriamali kuanzia ngazi ya awali ili kujenga nguvu imara. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imejaliwa na rasilimali nyingi sana, na kupitia rasilimali tumekuwa na uwezo wa kuzalisha ajira ambazo sio rasmi. Sasa ili tuweze kuona umuhimu wa kuweza kuzalisha ajira ambazo sio rasmi kwa wingi zaidi, lazima wanafunzi waweze kupata ujuzi wa stadi za kazi na ujasiriamali kuanzia hatua ya awali, ili hata mwanafunzi asipoweza kufanikisha kufika chuo kikuu awe na uwezo wa kuweza kujiajiri na kujikwamua kimaisha. Ushauri wa tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara lazima iendelee kuboresha maandalizi bora ya walimu wetu kwa kuwapandishia stahiki zao, kuwajengea miundombinu rafiki, lakini kuwapa motisha mbalimbali.
Mheshimiwa Naibu Spika, walimu ndiyo kitovu au ndiyo sosi kuu ya kuweza kuboresha elimu hapa nchini. Sasa kwa kuweza kuandalia mazingira mazuri, wataweza nao kuweza kuconcentrate kwenye kuwasomesha wanafunzi na kuweza sasa kuproduce wale wanafunzi ambao wanaweza kuja kuwa na tija kubwa sana katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili ningependa kuongelea kidogo sekta ya elimu kwa wale wenzetu ambao wenye mahitaji maalum. Na hapa nina ushauri tu kidogo ambao nilikuwa nataka niutoe kwa haraka haraka. Swala la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iweze kuona namna ambayo itaweza kuboresha mwongozo wa kujifunza na kufundishwa kwa wenzetu ambao wana mahitaji maalum. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iweze kutofautisha utofautishaji wa mitihani kwa namna ya kutunga, kusahihisha na kutoa alama kwa wenzetu, kwa sababu wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana ya kuweza kucope na huu mfumo ambao upo. Lakini ushauri wangu wa tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kutoa motisha kwa walimu ambao wanasomesha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa kweli mazingira ni magumu sana kuweza kumkochi mtoto ambaye ana mahitaji maalumu mpaka aweze kufikia ile hatua ambayo inatakiwa. Na swala la nne, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kushauri mwongozo wa kujifunza na kufundishwa uweze kuwa wa tofauti ili sasa ufaulu wa wenzetu ambao wenye mahitaji maalum uweze kidogo kupanda na wao waweze kufaidika na haya matunda ya elimu bure ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Esther Mahawe, atafuatiwa na Mheshimiwa Oscar Mkasa. Mheshimiwa Alfredina Apolinari Kahigi ajiandae.